Msanii na mwigizaji wa Bongo Movie kutoka nchini Tanzania Papa Aunty Ezekiel afunguka na kusema kwamba napenda sana kuwa na urafiki na watoto wa kiume kwa sababu naamini ndio watu pekee ambao wanaweza wakakustiri na sio watoto wa kike. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Saidi. Huyo ndiye alikuwa rafiki yangu kwa shida na raha, lakini alipata matatizo akawa hayuko ulayani. Alikutwa na hatia, anatumikia kifungo jela. Sasa hivi kwa kweli sina rafiki. Mtu yeyote atakayejitokeza mbele yangu anakuwa mshikaji wangu pale inapobidi, lakini siwezi kusema kwamba ni rafiki yangu. Zamani nilikuwa na marafiki wa kike, lakini ilifika muda nikagundua kwamba anakuwa ama unakuwa na watu ambao hawako na wewe. Uko na watu lakini hawafurahii kile unachokifanya. Ili kuepusha matatizo zaidi nikaamua kujitoa. Kwa sasa sina rafiki. Kwamba Aunty Ezekiel anakuambia kwamba yeye kama yeye anapenda sana kuwa na urafiki na watoto wa kiume, kwamba anapenda kuwa na urafiki na wale jamii ya kiume tofauti na kuwa na marafiki wanawake. Mfano vizuri labda tunaweza kusema kama Aunty Ezekiel labda awe na urafiki na Wema Sepetu, ama labda awe na msanii mwingine wa kike tunaweza tukasema, lakini kwa kweli kama yeye anapenda sana kuwa na urafiki wa kiume. Mfano labda awe na nani tuseme kwamba labda awe na msanii wa kiume yote yule, mfano labda Jay Melody awe ndio rafiki yake. Lakini ukweli ni kwamba tunaweza kusema kwamba watoto wa kiume huwa ndio wanakuwa na siri kubwa zaidi tofauti na watoto wa kike. Na pia vile vile unakuja kuangalia mafanikio ya wasichana ama wanawake wakiwa katika urafiki, mmoja wapo akifanikiwa basi kuna mmoja lazima atakuwa na kiroho kile cha kiroho mbaya fulani cha kumuonea wivu. Kwa hiyo ndio maana Aunty Ezekiel afunguka na kusema kwamba yeye anapenda sana kuwa na urafiki na watoto wa kiume. Nini maoni yako ndugu mtazamaji wa kupendwa hapa Simulizi TV? Weka comment hapo chini, pia subscribe hapo. Twende sawa, asante na karibu tena kutazama channel kupenda Simulizi TV.